Nakusalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Niko mahali Masaini, mahali kunaitwa Duka Moja. Kusudi nimekuja kuhubiri Injili nikiwa na ujumbe ambao Kristo amenipa kwa sababu ya mji huu, na ndiposa ubarikiwa unapoendelea kunisikiza katika jina la Yesu. God bless you so much. Mahali niko sijawahi hubiri, lakini kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu nimeona nikuje nihubiri hapa juu niko na ujumbe ambao nimepewa kwa sababu ya area hii. In Jesus name. Nakukaribisha katika jina la Yesu. Nimeokoka, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninamfurahia huyu mwana wa Mungu ambaye ameandika jina langu kwenye kitabu cha uzima, na ninafurahia kuwa katika mji wa Duka Moja. Yesu ni Mwokozi. My brother, my sister, wewe ndiye umesababisha nikuje hapa siku ya leo, maana Kristo akaonelea ni vizuri nihubiri injili hii masaa hii ya saa 7. Nilitoka nyumbani Ruai, nikapita hiyo njia ya Ngong Suswa, na nimefurahi kwa sababu kumekuwa na mvua kwa muda wa siku kadhaa. Hata na sasa naelezea Kristo tu aruhusu, maana kunakaa kunyesha. But altogether, my brother, my sister, kusudi kuu ambalo limesababisha nikuje hapa ni kuhubiri Injili. Nasikia hii, tukirudi katika maandiko, kitabu ya Isaia 1 kamstari kuanzia 2 inasema hivi: sikieni enyi mbingu, tegeni sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, naye punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiriangi. Yaani inasema bali Israeli hajui, watu wangu hawafikirii. My brother, my sister, kusudi langu kuja ni kuelezea Kristo anaokoa na huyu mwana wa Mungu anakupenda. Kunalo hili wazo ama ujumbe ambao Kristo amenipea kuhusu nchi hii ama area hii between kutoka hapa na Suswa. Kuna mganga ambaye anajulikana na watu kadhaa, amejificha katikati mwenu. Wengine wanamjua, wengine hawamjui. Lakini sikia hii, kama unajua ni wewe, sauti hii ikufikie. Mwenyezi Mungu ametumana kwa sababu yako, na anasema amekupa muda kama wa siku 35 ujisalimishe kwake, akuokoe Kristo ili akulinde na jambo baya ambalo liko mbele yako. Sineni mengi, mganga ako na ananijua, anajijua. Kristo anakuelezea, badilika, umpatie maisha yako akuokoe, maana anataka kukulinda na jambo ambalo litaenda overboard kukushinda. Kuna kitu utafanya alafu italete mauti ya zaidi ya watu kama 6, na ukishikwa pamoja na uganga wako Utaozea jela. Sasa Kristo anakupa muda wa kukubali yeye awe mwokozi wa maisha yako, na atakuepusha na hili janga. And on the other hand, hii kazi umeifanya muda mrefu, ni kama imeanza kukukataa. Huyu mwana wa Mungu Kristo ninampenda, anatumana kwa sababu ya mganga. I like this. Halo. Na kama Kristo anatumana kwa sababu ya mganga, inaweza kuwaje kwa sababu ya wewe ambaye unaweza kubali Kristo awe mwokozi wa maisha yako? Huyo ni mtu mmoja. Na kama wewe ni customer wa huyo mganga, ukienda kwake leo jioni ama mahali mtapatana, umwelezee ajitoe, apatiane maisha yake kwa Kristo, maana karibuni hapa hatamaliza mwezi, mambo itamgeuka, maana uganga ambao anatumia umefika mwisho. Upende usipende, umepewa nafasi na Kristo ya kuokoka. Hilo ni jambo moja na sitaki kurudia, maana ninajua limefika. Jambo la pili ni hili. Kuna mhubiri area hii amekuwa na washirika na kanisa ni kama imeisha, unashindwa ufanye nini? Umejaribu ndio, umejaribu ndio, lakini washirika wanazidi tu kukutoroka. Mwenyezi Mungu anakuelezea usifikirie mengi, shikilia kwake, na ile sauti ambayo anakupatia, vile anakunenea, timiza haya na utaona mkono wa Mungu. Na usijipime na kuwa na kanisa ama washirika wamekuondokea, usijipime na hiyo, maana Kristo asema kuna wakati mwingine wako, hata kama mlango hautakuwa kanisa, kuna jambo nzuri amekuwekea. Unasononeka, unasikia umeshindwa, unasikia umeshoka, washirika wote walienda, ukabaki peke yako. Kristo anasema hold on, shikilia kwake, ako na jambo nzuri kwa sababu yako. Pastor, uko wapi? Mungu akubariki ukitii katika jina la Yesu. Jambo la tatu ni hili. Kuna wazee, hata kama sitasema ni wangapi, ulikuwa mtu mzuri na ulikuwa unampenda Kristo. Katika commotion ya mambo ambayo unafanya, ukapatana na mwanamke ambaye amekuweza. Ulipotumwangalia siku ya kwanza, mapenzi yako kwake ikawa mingi, amekufunga, umeshindwa kujinasua kutoka kwake. Halo, huyu mama ukimuona unasikiaga machozi, but you know very well hamwezi oana na yeye, maana wewe uko na mke mwingine, ile kitu mnafanya ni umaraya. Amekufunga, umeshindwa kutoka kwake. My brother, my sister, juu unaweza kosa kuniongeresha hapa mbele ya watu. Kuna kadi yangu ya namba ya simu nitaasha kwa hoteli moja hapa, wewe ukuje uishukue, unipigie simu ili tuongee na wewe, na Mwenyezi Mungu atakutoa katika hiyo janga. Maana umejaribu kujitoa, umejaribu kabisa, umeshindwa. Huyu mama ukimuona tu unakuwaga kama mjinga. Sasa moyo unataka umuashirie, moyo unataka umuashe, lakini ile kitu alikufanyia unashindwa ufanye nini? Umejaribu, umeongea mpaka na mke wako, umeshindwa kujinasua katika mikono ya huyu mama. Hii kadi nitaiasha mahali fulani kwa hoteli hapa.
Ukuje uishukue, unipigie simu. Kama sio hivyo, huyo ambaye amekuweka anasikia angependa ufike mwisho. Na unajua kufika mwisho ni nini? Juu anaona unataka kujinasua kwake, ako na uchungu, hataki umuache, amekukwamilia. Naye Kristo anakuelezea, njoo kwake Kristo, ingia kwa Kristo na atakunasua kutoka hiyo mtego. Halo, ukiwa hauna aibu, ama unajua sisi wa Kikuyu tunasemaga aibu zetu ziko hapa nyuma hapa nyuma kwa kichwa. So kama unaweza sikia vizuri, uniongeleshe wakati ninahubiri ama nikimaliza, uko huru, na tukiomba na wewe, ninaamini hiyo jambo itafika mwisho. Umejaribu kumwacha, umejaribu, umeshindwa. Kristo anakupenda, anataka urudi laini na urudi kwa familia yako. Ulianza kama kimchezo, na huyo ulimshika akaenda kwa mganga akakufunga sawasawa, huwezi toka. Kristo anaweza kukutoa. Halo, naongea na wewe maana ninajua Kristo anakupenda. My brother, my sister, si kwa bahati tu ama kwa bahati mbaya nimekuja kutangaza hii injili hapa. Hii injili nimeihubiri zaidi ya miaka 30. Halo, nilianza kuhubiri hii injili na nilikuwa nabeba mashini za kuhubiri na mikono, amplifier upande huu, kajenereta kadogo, naingia kwa matatu. Nimekuwa nikihubiri Nairobi, na mpaka ikafika wakati Kristo akanielezea, sasa nataka uhubiri Masaini. Halo, kuna kitu ingine naitisha katika jina la Yesu. Mji huu kukuja mtu ambaye ni tajiri anunue plot na wao wawili, anunue plot within, ajenge hoteli kubwa ambao hizi magari za watalii huwa mnaona zinapita hapa, kuwe na mahali watakuwa wanaingia ili wanawasha mali yao area hii. Kitu ya pili ninaomba ni hii, na aliye na petrol station usinionee useme ni mbaya. Ninaomba katika jina la Yesu, tukienda kufika mwisho wa mwaka huu, kuwe na mtu ambaye atakuwa na tamaa ama awe na kupenda kuinvest katika mji huu wa duka moja, aweke petrol station kubwa, iwe Shell, Rubis ama Total, those one in your midst. Na hiyo ikiwekwa, kuwe na hoteli ya kisasa na kuwe na maendeleo. Na hili ni lingine ninaomba katika jina la Yesu, within area hii kutoka Suswa kuja hivi, nimesikia kwenda Narok ni kama 40 kilomita. Kupatikane mtu ambaye atakuja mji huu achavute shamba akodishe, awe analima mazao ambayo ni ya international, kama ni mahua ama ni nini, apate shamba huko na apendezwe na aelekezwe huko na Kristo, katika jina la Yesu. Na katika jina la Yesu, halo, umekopa pesa, umeweka biashara iko karibu kuisha na hauwezi lipa, umeshindwa. Mahali huko, katika jina la Yesu, pata kibali ya kulipa hiyo deni ambayo uliichukua ukaweka kasi, ukainvest mahali, zinaenda zikiisha zikiisha zikiisha, halo, mpaka unashindwa ufanye nini. Wazo ni hili, amini Kristo. Halo, amini Kristo na atakusaidia. Na katika jina la Yesu pokea kibali ya kuweza kulipa hiyo deni uko naye Mali yako isishukuriwe na wale ambao ni grantaa wako. Haro, auctioneer asije kwako katika jina la Yesu, na itoke within pande yote ine zinatoka upepo. Usaidizi wako katika jina la Yesu, na itisha malaika kwako akuwezeshe kulipa hiyo deni, na Mungu akubariki. My brother, my sister, nikimalizia hapa ninasikia ile ujumbe nilikuwa nimetumwa huko umefika. Sikia hii. Wakati moja nilikuwa na shida kama wewe, lakini somehow somewhere Kristo akanipenda, akaniinua, akaniinua from one glory to the other. Sikia hii, niliingia Kayole nikiwa na nguo kwa mwili, sikuwa na kasanduku ama nguo ingine ya kubadilisha. Nikaingia Kayole 1996. Nimekuwa Kayole zaidi ya miaka 28, na miaka 28 ilipofika nikahama nikaenda Ruai. Sikia hii, nimeuza maji na baiskeli Kayole, nashotea watu maji na baiskeli Kayole. Unapata mtu anataka mitungi 4, umpandishie mpaka ghorofa ya 3. Nimeuza maji Kayole. Haro, nikiwa katika hiyo Kayole nimeuza mtumba, naweka nguo 10 mbele, naweka sawa mama nyuma 10, nashika hadi bagi 10 na mkono huu, mkono huu mwingine nashika kitu kingine. Nimefanya hiyo kazi nikiwa Kayole, na katika hiyo Kayole nimepika madasi, tunapika asubuhi na bibi yangu, alafu ninapaki kwa makaratasi, ninaenda kusurura nikiuza na baiskeli akina Kayole Mwikijio huko. Nimefanya hizi kazi zote Kayole. Ninakumbuka wakati moja nikafungua kanisa Kitengela, nikanunua motorbike ya kubeba mashini Saturday, nikagongwa na gari Sunday, one day kama Simon Makonde, na nikawa na shida. Haro, kitambo niingie Nairobi, nilikuwa ninaishi Ororongai, nilikuwa ninalima mafuti, ninapimiwa kifuti ya 1 mpaka 10 hatua. Mama anaruka mpaka hatua na skati inararuka, akinipimia kifuti ya 10 by 10, tulikuwa tunalipo shilingi 100, anaruka mpaka skati inararuka juu ya kuruka 10 by 10. Ninalima siku mbili, hiyo ni 50 times 2, shilingi 100, na ni mimi huyu. Halo, nimepiga mawe Kwale, Rongai, Nakuru, lakini wakati mmoja nikapatana na mhubiri kama mimi, alikuwa Mokorino, akaniambia, wewe Martin, maisha yako kijana haiko Nakuru, unafaa uwe Nairobi. Nikahamia Nairobi bila kupenda, maana nilienda na maguo, nikaenda Lungalunga, nikakodisha nyumba ya shilingi 300, nikanunua godoro hizi kuukuu mzee moja, nikanunua stove, kasufuria moja, kijiko na kishungi, maana ninapenda turungi. Ni maisha ikaanzia hapo, na tangu hapo sijawahi toka Nairobi. Ai, nimeuza mabato ni Nairobi hizi za maguo, nimeuzia watu vitu ya hardware Nairobi. Kayole nimeuza matunda na hurubaro, ninaweka matunda kwa hurubaro, nashukua wakulima market na surura naye nikiuza Kayole kila siku. Ikawa ni maisha hayo nimeyapitia. Usiseme nimekuja tu kuhubiri hapa, uangalie gari ufikirie ati mimi ni tajiri sana. Nimeanzia chini. My brother, my sister, unaona hivyo, unaona huko mpaka chakula unapata, unakaakaa siku mbili unakosa. Kuna kitu kizuri, kuna mpango Mwenyezi Mungu alio nao katika maisha yako. Vile unaishi leo, ukikaa vizuri kwa Kristo, baada ya miaka 10 utajiangalia ukose kuamini. My brother, my sister, Zote tumeitwa na Kristo kwa mambo mazuri, lakini kwa sababu ya shetani kutudanganya, tunakaa maisha ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Mpango wa Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, alipenda mwanadamu awe wa kumpendeza, wa kumsifu, na ndiposa Mwenyezi Mungu akaumba mwanadamu na mkono yake, wanyama akasema wawe we ni instrument of praising God. Lakini naye shetani anaingilia, anaharibu mpango yako. Halo, rudi kwa Kristo, ingia kwa Kristo, na huyu Kristo ako na mambo mazuri katika maisha yako. Na je, unafikiri sikuwa na kazi ambayo ninaweza fanya leo ili niakishe gari nikoje all the way mpaka duka moja, nikuje nikuelezea hii kitu ninakuelezea leo? Furthermore, hata sitaki sadaka, sishukuagi. Na Father, hata kama mnaweza kunipea, haiwezi tosha ile ambayo itanirudisha nyumbani nikule na kwangu kunuka kitunguu. Lakini kwa sababu ya kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu, nilimuelezea uniwezeshe mara tatu ama mara nne kwa wiki. Ninaenda kuhubiri mahali ambako sijawahi. Nimeanzia hii Maasai Land hii. Na Mungu akumbuke wa Masai, awaonekanie na awabariki. Maana mnaonaga kama ndio wako chini, lakini wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu na resources. Mimi huwa ninatembea. Kuna wakati nilikuwa na kanisa Kitengela, lakini sikia hii, sijawahi ona in Central Province mahali ninaenda shopping center hata Kiambu, unapata mtu ameweka Land Cruiser mpya, Land Cruiser mpya mpaka nati zake zimeguzwa na rangi ya red. Hiyo kitu nimeiona tu kwa Maasai Land, kwa Wakikuyu hakuna, kwa Wakalenjin Wajaluo sijawahi ona. Leo hii ukienda Narok utaangalia, unaona watu wa Masai wao mnaonaga kama hawajui, ananunua Land Cruiser, kitu ambayo wewe huwezi kubali hata ukipewa na Mungu na una. Mwenyezi Mungu amekumbuka Wamasai na anataka kuwainua kiwango ya kuhubiri injili kimataifa. Haro, Mwenyezi Mungu hapendezwi na ameshoka. Kabila zingine kusemaga wewe usikae kama Masai. Hiyo kitu haimpendezi Mwenyezi Mungu. Maana na ndio, angalia jambo hili. Kuna nchi ama sehemu inaitwa Nyandarua, Kinangofu. Kinangop. Tulikuwa, maana kwetu ni huko, tulikuwa tunajulikana watu wajinga ni wa kutoka Kinangop, watu wajinga ni wa kutoka Kinangop. Mpaka ungeulizwa kwani ndio mnakunywaga chai na gambu. Leo hii angalia mambo ambayo yanatoka Kinangop ambayo ilikuwa inadharauliwa, imeinuka, imekuwa na utajiri, iko na gift. Watu wanatoka wakiwa na gift katika mji ama kaunti ya Nyandarua, niite namna hiyo. Watu wamebarikiwa, Mwenyezi Mungu amewaonekania. Sasa Nyandarua ama Kinangop ile ilikuwa inajulikana Nyandarua ya zamani, sio ile Nyandarua leo. Watu wameinuka. Sawa sawa na kitu ingine hii, watu walikuwa wanadharau Wakorino, ukiliona Mkorino unaona maskini. Leo hii wameoshwa na Mwenyezi Mungu, wameinuliwa kiwango, hata ukiwaona unatamani kuwa Mkorino. Ni kwa nini? Mwenyezi Mungu amewaonekania. Hivyo watu wa Kinangop wamefanyiwa hivyo, Wakorino wamefanyiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anafanya hivyo na Wamasai. Wanatoka Wamasai Kenya, wanaenda kuhubiri injili nje ya Kenya. Mkiona tu hivyo mnawaona. Halo, huwa hamuwaheshimu Wamasai. Lakini sikia hii, ni wakati wa Masai kuinuliwa Kenya na kujulikana ndio katika jina la Yesu. Watainuka tushangae. Halo, na hiyo ni yao. Nikimaliza niseme hii, kuna mtu ako elimu, ako na biashara, amekuwa akiota muda mrefu akiwa amehama hapa, na mahali unaenda unatayarisha moyoni, lakini umekuwa ukiota dream ukiwa umehama mahali hapa. Sasa unajiuliza, nikihama kule nitaenda, maisha itakuwa namna gani? Maisha itakuwa sawa kwa sababu ya Kristo. Sikia hii my brother, my sister, kama ni wewe umekuwa ukiota hii ndoto, funga mizigo yako usiku, Chukua Probox, hama mahali utaenda utabarikiwa. Huu mshaka wa hapa umekukataa. Kuna mtu kati yenu ambaye anasikia ameshoka na mji wa duka moja, anasikia kuhama, lakini anasema watoto wako shule sijui nini. Chukua watoto, shule ikifungwa, chukua watoto, hamia mji mwingine. Kama mimi nilitoka Nakuru nikaenda Nairobi na nimebarikiwa, na utabarikiwa wewe. Sikia hii sauti. Mwenyezi Mungu amekufungulia mlango kwingine, mshaka wa huko umekukataa. Mungu awabariki. Naitwa Evangelist Martin Ndungu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nimekuja area hii kwa sababu ya kumpenda Kristo na kwa sababu ya kumtukuza. Na kama ni wewe huna kazi, Mwenyezi Mungu akugrant kazi katika jina la Yesu. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Evangelist Martin Ndungu. Kama uko na swali ungependa kuniuliza wakati ninafunga hizi mashini, kuja unitembelee. Na hizi kadi, nafikiri nitawasha kadi mbili tatu hapa, maana kuna mtu amefungwa na mwanamke, na huyo lazima tuombe na yeye, huyo lazima, maana umejaribu kujinasua umeshindwa. Hii kadi hii, ama andika namba yangu mahali huko kama unaniuliza, 0721 735 498, 0721 735 498. Uniite tuombe na wewe. Mwenyezi Mungu akunasue kutokana na mikono ya mama huyo amekufunga. Hivyo tu. Na juu Mwenyezi Mungu anakupenda, atakunasua ndugu yangu. Mwenyezi Mungu atakutendea, atakunasua katika hiyo mikono ya huyo ambaye amekufunga na nguvu ya kushirikina. Mganga uhame na muji ukukatae katika jina la Yesu. I'm Evangelist Martin Ndungu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mungu awabariki. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukurani. Jina lako Kristo litukuzwe, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Hebu sikia hii nikimaliza, maana ni jambo nimeliona. Kuna mtu ako na Land Cruiser ameiweka nyumbani, amejaribu kufanya kazi naye imemshinda. Kristo anasema tafuta pesa uitengeneze, atakulidia hiyo gari. Tafuta pesa uitengeneze, na Mwenyezi Mungu hata kuaibisha. Ninaona Land Cruiser kimzee, lakini kizuri, kimekusubua mpaka umekiweka nyumbani, hutaki kukitumia, umechoka. Mwenyezi Mungu anasema once more, iamushe, atailinda na itakupea pesa. God bless you. God bless you. I'm Evangelist Martin Ndungu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ukiuliza swali nikaribie na utabarikiwa. In Jesus name. Amen.
Baba yangu wa mbinguni, wapasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe, nisingepata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingepata wokovu. Baba yangu wa mbinguni,
Yes. Bwana asifiwe. Niambie.
Isingelikuwa
Eh.
Niko na shida.
nisingelipata wokovu.
Yenye umesema mtu alichukua loan, nilichukua loan.
Ngiri 10. Hakuna mahali nilimaliza kulipa. Sasa hata ninafanyanga kama kujificha juu walinilipia, ingawa ninakutana nao hawawezi kunijua, lakini nasikia niko guilty na kazi iliharibika kabisa.
Ngoja nikuombee upate kazi. Mungu Baba, ngoja nikate hii. Ngoja kidogo. Ngoja nitoe ile simu pale.